Yubox TV.
Kocha Nkoma, kwanza vipi, umepokeaje matokeo ya leo?
Naendelea kupokea vizuri kwa sababu nimekuja kanda ya Ziwa kuhitaji pointi 6 na nimefanikiwa kuzipata kwa kweli mpaka leo.
Mabadiliko kwenye kikosi, rotation ni kubwa. Nini hasa kinasababisha hii rotation?
Rotation inakuwa kubwa kwa sababu moja, kwamba ukumbuke kwamba tunasafiri kwa muda mrefu sana, wachezaji wanachoka. La pili, ya mechi zile ziko jirani mara kwa mara. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba okay, in case huyu yupo au hayupo, ligi inachezekaje. Kwa mfano unaweza kukuta kuna wachezaji wanne wa national team. Na kuna wachezaji hapa wengine wana majeraha hawajaingia kucheza. Kwa hiyo rotation inabidi iwe kubwa ili kusudi uweze kuona kwamba hata ndani ya huyu hayupo, huyu hayupo, lakini bado timu inaweza kucheza.
Kipindi cha kwanza umepata goli moja. TSC unadhani walikuwa wamekuzidi wapi, na kipindi cha pili ukafanyia marekebisho kupata goli tatu?
Ya kwa kweli ni kwamba TSC walikuja maeneo ya kujilinda zaidi, kuja kwa akili ya kujilinda zaidi. Na wanangu baada ya kuona magoli yanakuwa magumu wakawa kama yani pressure ikawa iko juu kwamba kwa nini hatufungi. Kwa hiyo ndio maana baada ya hapo nikafanya marekebisho ya timu kidogo, wakaingia watu wazoefu na nikawaeleza kwamba mpira lazima ichezewe nje kwa sababu wamejaa ndani, wanaziba goli. Tukicheza pembeni maana yake ni kwamba watafunguka ili kusudi tuweze kupenetrate, tumefunga, ndio kama hivi ilivyotokea.
Mwalimu, unazungumzia je performance ya timu yako kwa ujumla katika mechi hizi mbili ambazo umecheza kanda ya Ziwa na kujikusanyia alama 6?
Performance ya timu yangu naona inakuwa day to day kwa sababu ukiangalia kwamba nacheza away ndio mechi hizi mbili nacheza away, lakini naanza kugundua kwamba kuna ugumu wa ligi ya kucheza nyumbani na away. Dar es Salaam naona timu zote tulizocheza Dar es Salaam zote unakuta kuna timu ambayo haijafungwa chini ya 4. Lakini away unaona kugumu, kwa hiyo unakuwa kuna goli chache za kufunga. Kwa hiyo ndio unaanza kuona kwamba challenge ya kucheza away ni ngumu kidogo kuliko nyumbani.
Kwa hiyo tunathibitisha kwamba ligi ya msimu huu inakuwa ni ngumu tofauti na ligi ambazo zimepita, na wewe ndio msimu wako wa kwanza huko na Simba Queens baada ya majukumu ya national team kwa muda mrefu.
Ni kweli naanza kukubali kwamba ligi ni ngumu na ina ushindani mkubwa. Na kwa namna hii maana yake tunaendelea kutengeneza vijana wengi wa kike ambao watakuwa na wigo mkubwa wa kucheza mpira kwenye nchi hii.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kufurahi kuona matokeo ya timu yao, nini neno lako kama kocha?
Waendelee kuipenda timu yao na waendelee kuisupport timu yao. Hii ndio timu yao ya kike, hawana timu nyingine. Kwa hiyo nje ya hapo ni kwamba huwezi ukataja Simba alafu unaacha watoto wa kike. Mtu yote anayetumia Simba, anayetumia nembo ya Simba maana yake ni mpenzi wao, waendelee kumsupport.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.